Karim Fuad anaacha pasi kwa Ali Maâloul. Meko tena katika nafasi ile Karim Fuad ndani ya eneo la hatari. Karim Fuad anaojeza ndani kule, cheza mpira kwa kichwa katika nafasi, oh, unaandika bao. Wanatangulia Ahly kwenye dakika za jioni mno, na anayefanya hivyo ni Percy Muzi Tau. Ni huzuni, ni huzuni kama ambavyo anavyoonyesha Skudu Makudubela ambaye hajapata nafasi ya kwanza, na wakicheza nyimbo zile kama ni amapiano ama staili nyingine yoyote ile, lakini ni Ahly ambao wako mbele dakika za jioni mno, dakika ambazo zinakatisha tamaa, dakika ambazo zinaleta huzuni, dakika ambazo zinaumiza mno. Ulipigwa ndani ya box kule, alitokea Djigui Diarra. Pengine mawasiliano na Bakari Mwamnyeto hayakuwa mazuri, labda alimwambia acha, lakini Mwamnyeto akaucheza mpira ule. Percy Muzi Tau akaweka mpira katika wavu. Ahly wako na moja ugenini, wako na moja ugenini. Bendera ya tai mweusi inapepea zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mauya Zawadi umepokelewa na Stephane Aziz Ki. Bango linaonyesha dakika 5 zimeongezwa. Pacome Zouzoua, Zouzoua Profesa alitafuta box. Kenneth Pacome Zouzoua, wameatimba Ahly. Bonge moja la bao kutoka kwa profesa wa kabumbu Pacome Zouzoua. Hii ni Dar es Salaam na hawa ni wananchi Young Africans. Unaanzaje kwa katia tamaa? Usithubutu kwa katia tamaa wananchi. Misuli inapepea namna hiyo. Anashangaa Mohamed El Shenawy, anashangaa alitengewa mpira. Pacome Zouzoua, we Pacome Zouzoua, umepigaje hapo? Mpira umejaa kule kule anakotagia njiwa. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amefurahi, ameonyesha ishara walau ya tabasamu kwamba mambo yamekwenda vizuri, mambo yamekwenda vizuri angalau kuliko kupoteza kabisa.